Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia ndugu waandishi, nataka kuzungumza na nyinyi kuhusu mustakabali wa vijana hasa kwenye eneo la usalama. Jana tumepokea taarifa ya kifo cha kijana Mbeya Alan Mapunda, ambaye pamekuwa na taarifa mbili, moja inasema amekufa mikononi mwa polisi, nyingine inasema amefia hospitali. Kwa miezi miwili wa Februari na Machi, Alan Mapunda anakuwa ni kijana wa tatu kufariki, ambapo wa kwanza anakuwa ni Daniel Antoni, wa pili ni Akwilina Akwilini, mwanafunzi wa chuo cha NIT. Sasa tunaitaka serikali kuunda tume ya kijaji kuchunguza vifo hivi vya vijana hawa watatu ili kuweza kudhibiti, lakini pia haki iweze kutendeka na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika. Na la pili, tunawataka vijana nchi nzima wasirudi nyuma katika kudai haki zao mbalimbali zikiwemo za ajira na elimu bora.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.